J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unahisi unateseka kwa timu yako huko, karibu. Mimi nipo hapa natoa pia tofali la ubingwa, takupatia kadi yako ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini upate shida bwana? Wanakwambia Waswahili maendeleo hayana chama. Nakukaribisha sana katika kikosi chetu cha Dar es Salaam Young Africans, katika viunga vyetu. Uje uungane na sisi katika kushangilia ubingwa, katika kwenda kupiga paredi pale Msimbazi, tukatupetupe majagi pale, watu waokote. Karibu sana, usiogope. Na wewe ambaye unatamani kuwa karibu na sisi, nakukaribisha sana. Tuna ujenzi wa tawi letu la Yanga Makumbusho, watoto wa Engineer Hersi. Karibu sana Makumbusho. Ukitamani kupata kadi kujoin na sisi, na tuna sherehe za ubingwa hivi karibuni, mikuku ya kutosha, mimbuzi mbuzi ya kuchinjwa, na tumeagiza mtu huko mbugani akatutafutie mnyama yule simba yule, tutakula mpaka yale manyoya yale. Hey, bwana. Bwana huyu huyu hapana, huyu hata mumnyoshe nini hawezi kuja. Namjua huyu.
Mbona umemuita amekuja?
Tumewakaribisha wengine, huyu hawezi kuja, sinamjua. Huyu yuko tayari kufa nayo. Kama una kumbukumbu, miongoni mwa watu ambao waliachwa pale stesheni na msemaji wa klabu ya Simba ni huyu hapa. Alilia sana kwa sababu alikuwa ashatoa hela zake 350,000, akaachwa pale.
Ebana, moja ya vitu ambavyo Yanga sawa katika maisha yao, matamanio yao makubwa ni kumuona Mohamed Dewji, tajiri wa Afrika, anaondoka Simba Sports Club. Yaani ni tajiri ambaye anaumiza sana akili.
Ili mpate kuneemeka.
Unajua huwezi ukamtaja Simba bila kumtaja Mohamed. Si unanielewa? Huwezi ukamtaja GSM bila kumtaja nani Mohamed. Unajua hilo? Hawa mabwana ndo wanatamani yule bwana aondoke ili kidogo wamdhoofishe hali kwenye biashara. Yule mtu mkubwa baba, ana magorofa mpaka Uarabuni. Wewe unajua anaishi wapi sasa hivi?
Wewe umelizika na hali uliyokuwa nayo ya kupigwa na Yanga mara 5 mfululizo?
Hali gani? Nimeipenda kulingana na unyonge na unyenyekevu wa mwenyekiti wetu.
Umeipenda? Uko Sasa sikiliza basi, nakupa habari njema. Engineer Hersi mara nyingi mimi huwa napata fursa ya kwenda kuonana naye.
Najua hilo.
Sasa miongoni mwa vitu alivyovisema, anahitaji kuwajenga kwa sababu sisi wote ni ndugu.
Yule si chawa. Ndio.
Anahitaji kuhakikisha kwamba msimu unaokuja Simba anapigwa kipigo cha mbwa mwizi, ili wewe ambaye ni shabiki wa Simba ulioko nyumbani, una mundu, una shoka, una fimbo, unakwenda kumtimua Mo pale alipo, aiachie timu ili ngoja kwanza.
Ndio. Sema Mangungu. Sema Mangungu. Sema Mangungu, wewe unaendaje kumtimua tajiri?
Subiri kwanza, anachokifanya yeye ni kwa ajili ya afya zenu, ili msimu unaokuja mwende kwa GSM mkachukue zile fedha za usajili, za udhamini.
Bwana, fedha za nani ziko wapi?
Za udhamini.
Achana za udhamini. Za mnasema mnajenga nini? Tofali la nini?
Tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Zile zinahusikana nini zile?
Safi sana, swali lako zuri. Semaji wa wekundu wa Makumbusho huyo hapa, Bata Boy. Zile na hii tuambie watu waelewe. Tofali la ubingwa shilingi 24,000. Ina maana kwa wewe ambaye huna kadi, unatakiwa kukata kadi yako ukalipie. Pia pale unapolipia wewe kadi yako ya uwanachama, basi ndo linaitwa tofali la ubingwa. Pale umewekwa utaratibu wa namba za kulipia. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko mbali, unapolipia tu pap na ukapata meseji yako, tayari moja kwa moja wewe ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, umepata kabisa kulipia na ushahidi wako unao. Wewe kule kwenye system, wewe ni familia ya Yanga, wewe ni mwanachama wa Yanga na umelipia tofali lako kwa ujenzi wa klabu yetu.
Basi wewe umedanganywa.
Mimi nimelipia.
Wewe ni mwenyekiti wa tawi la Makumbusho, lakini pia ni kapteni wa mashabiki, si ndivyo? Lakini pia umedanganywa. Lile tofali la kujenga timu mnalodai nyinyi sijui tofali la ubingwa, ule ni mchango wa bakuli. Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Kitu ambacho wengi wana Yanga wanaendelea kudanganywa. Sasa hivi Yanga hawana fedha. Si umeelewa? Ndio maana unasikia wamemuomba Mohamed Hussein aje kuwasaidia. Sisi tumewapa ndugu yetu, kwa sababu ili umsajili mchezaji Simba, sawa, lazima awe ana mkataba. Tena sio tu kuwa na mkataba, Simba hawamuhitaji. Si unanielewa hicho kitu? Walimchukua Chama ikiwa tajiri ameshamwambia wewe nenda unapotaka kwenda.
Sawa? Wamemchukua Zimbwe baada ya Mo kumwambia wewe na kujua wewe ni chawa na wakala wako tunamjua anatumika upande wa pili. Zimbwe alisaini miaka miwili nyuma. Ili nakupa brother. Si umeelewa? Huyu fedha hana. Lile bakuli la ubingwa lile ni bakuli la kuwasaidia wananchi kufanya usajili. Wameenda kwa Jonathan Sowah, wameambiwa milioni 600, wakasema ni mjeuri. Ndio kauli walioenda nayo. Si umeelewa? Nakupa hizo kwa ujui.
Nakusikiliza.
GSM hana fedha za kusajili kaka. Nitajie mchezaji mwingine ambaye wamemsajili mwingine nani? Ukimtoa Soa, ukimtoa yule nani mnamuita nani? Musa nani?
Godi Yanga.
Musa Barakonti
Yule ni Godi Yanga mkubwa.
Wewe umjui.
Yule anaitwa Musa Barakote, Godi Yanga mkubwa. Yule ndugu yake Kizinga wamedanganywa. Eh bwana Kizinga, asante sana kwa kuendelea ile wana kampani yao wanakuwa wanatembea na Ally Kamwe au wakikaa wanalishana madudu.
na Celestine Ecua
Si umeelewa? Alafu kuna kijana mwingine mchambuzi wa Wasafi. Huyo utasikia Simba ameweka hela alafu baadaye anakuambia jioni Yanga wameenda wamepindua meza. Yaani ndo kazi yao. Yaani huwezi kumsajili mchezaji lazima atajwe na nani? Lazima atajwe na Simba.
Nataka tumsaidie bwana.
Si unanielewa kaka?
Nataka nimsaidie kitu.
Simba ndo icon ya mpira Tanzania. Si umeelewa?
Nataka nimsaidie kitu.
Ili ujue kama kweli ya mabwana hawana fedha, kameramani ukimulika bendera yao angalia.
Achana na ile bendera.
Bendera imeondoka kwenye ile 1935 na pale kwenye kile kipisi cha katikati kimejigawa baina ya huku na huku. Kazi yao kwenda kunyweshwa supu.
Sasa kitu ambacho nataka nimsaidie, umesema sisi tukikutana na Ally Kamwe tunalishana nini?
Madudu.
Sawa, hayo madudu ambayo tunalishana, mafanikio tunayo hatuna?
Mafanikio yapi?
Ya ubingwa na kumpiga Simba.
Yapi? Hiyo ndo fanikio lenu. Hilo ndo, yani hilo ndo furaha yenu.
Raha, ngoja tulia basi, tulia kwanza basi nikwambie. Moja kati ya mafanikio ya Mtanzania anayependa mpira baina ya Simba na Yanga, mafanikio na raha anazozipata yeye, kwanza jambo la kwanza ni kumfunga Simba. Mimi niko radhi nikose ubingwa wowote duniani. Nisikilize kwa tulia basi kwanza.
Hiyo kumbukumbu ipo, hiyo kumbukumbu ipo.
Tulia basi kwanza baba.
Kuna mwaka mlisema kabisa sisi hatufurahii ubingwa mpaka tumfunge mtani.
Sikiliza kwanza, sikiliza. Doze doze, doze doze.
Umesahau?
Wafaransa wanasema tuja vivyo kwenye ya mkwai.
Hiyo.
Sikiliza basi. Tulia hivyo hivyo.
Kaka Kifaransa kimelala hapa.
Tulia hivyo hivyo.
Unasahau?
Bwana, tulia hivyo hivyo. Nachokwambia mimi, tulia hivyo hivyo. Niko radhi nikose kila kitu, lakini furaha yangu mimi nimfunge Simba kila siku.
Na ndio maana ukamweka Mangungu wewe, kumbe kaikuwa na nani?
Mimi au wewe ndio nimemweka Mangungu? Basi alhamdulillah.
Ndio maana kila siku huwezi kumsikia shabiki wa Yanga anasema Mangungu kafeli hata siku moja.
Basi mitano tena
Nakupa sababu ya Simba ya Mangungu kwa nini kafeli.
kawekwa na nani
Aliahidi kuifunga Yanga, ndo kauli yake kubwa. Alituletea Manzoki.
kwenye mkutano?
Kumbe una kumbukumbu eh?
Mtu wa maana, mtu wa maana sana.
Amsemi hilo. Hajatekeleza uandikishaji mpya wa wanachama. Si umeelewa? Hajaweka wanachama wapya. Tena ukiwa unamponda anakunyang'anya kadi ya wanachama. Hiyo nakupa.
kanyang'anywa.
Nikutajia walonyang'anywa au nataka kunitafutia ugomvi? Kisugu hamsemei mema Mangungu, anaumia moyoni. Kisugu ni moja ya mashabiki ambao mimi na yeye tulipandishwa kwenye defender. Mimi wa kwanza kushuka kwa sababu nikamwambia waliokukamata wewe wanakuweza, so mimi hawaniwezi. Huyu hapa nilimpigia hadi simu nikamwambia mzee, mimi nimekamatwa lakini sifiki hata kituo cha polisi.
Sababu za kukamatwa
Nilikuwa na t-shirt brother, nimeitengeneza kabisa hapa. Tukiwa na Mangungu hakuna ubingwa. Kauli yangu kabisa. Niliweka hilo bango.
kwamba Mangungu ndo anasajili.
Na Kisugu ndo mtu wa kwanza kabisa kwanza kumponda Mangungu, lakini leo namsikia anapiga kelele baada ya kupelekwa kituo cha polisi, kurudi alivyotishiwa kupokonywa wana Simba.
Leta kitonge. Leta kitonge. Basi sasa ngoja nikwambie, narudi tena kwenye mazungumzo yangu ya awali. Hapa ndo utakapogundua tatizo la mashabiki wa Simba liko wapi. Sawa. Awali nimekuambia nani anatakiwa kuondoka kwenye ile klabu.
Naambia Mo na Fadlu.
Mo? Kwa nini Mo? Kwa sababu huyu ndio tajiri anayetoa fedha za usajili wa wachezaji wazuri, si ndio? Mangungu sio mtu ambaye anatoa fedha za usajili. Na timu bora ni ile ambayo ina wachezaji wazuri ambao umeingia sokoni, umechukua mali, umeleta ifanye kazi vizuri. Labda tumuulize huyu jamaa, Mangungu ndio anayefanya usajili?
Hapo nitampa somo moja tu ambalo litamsaidia hata kwenye akili yake akikaa ananifikiria. Nafikiri nampaga sana somo, sema anakuaga ananipinga. Meseji zako ninazo brother.
Mangungu ndio anayesajili.
Iko hivi kwa faida ya Watanzania, sawa?
Kwa faida ya Watanzania. Mangungu ndo anausajili.
Natoa somo hili, ni somo natoa kwa faida ya Watanzania. Ukienda klabu ya Yanga,
Sio Simba tena.
subiri kwanza. Ukienda klabu ya Yanga, mwenyekiti wao nani? Nitajie.
Sisi hatuna mwenyekiti.
Hawana mwenyekiti.
Wao wana rais.
Mfumo wao, lakini kikatiba ule mfumo haupo.
Rais. Katiba ya nani sasa?
Kwenye katiba ya Yanga huo mfumo haupo.
Katiba nga taratibu basi.
Mtafute mwana Yanga yoyote. Mtafute mwana Yanga.
Taratibu.
Asubuhi njoo nitakupa. Kuna mzee mmoja tunamuita, nimwambie mzee wako.
Subiri. Twende taratibu. Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Mzee Simba Gugu.
Mzee
Mzee Simba Gugu. Sasa sikiliza, twende taratibu. Ngoja kwanza.
Nakupa, subiri kwanza. Nataka natoa somo.
Subiri. Wewe ngoja.
Nawahi kumzika mwana Yanga mwenzio, wewe umekataa bwana.
Sawa, najua.
Wewe umekataa.
Sijakataa. Sasa subiri kwanza.
Bwana, nakupa somo.
Wewe umemwambia huyu bwana amtafute mwana Yanga yote, si ndio? Sasa huna haja ya kuhangaika kwenda kumtafuta mwana Yanga yoyote, mwana Yanga uko naye. Kitu ambacho nacho, subiri basi kwanza.
Huyu sio mwana Yanga. Huyu mwana Ally Kamwe na GSM.
Sasa tulia.
Kizinga alikuwa anaisaliti Yanga, baada ya kuingia GSM ndo karudi. Huyu alikuwa anamchukua mwanangu mimi kama yule Yanga Madevu huyu. Namkumbuka yule Yanga Madevu.
Mimi na akili zangu hizi.
Yanga Madevu na mwanangu yule wa Posta.
Nilikuwa mimi.
Unamsahau mwanao?
Sasa nisikilize. Nataka
Onyesha siri ya kambi.
sio kweli mwongo. Ngoja nimwambie kitu kimoja. Ngoja nimwambie kitu.
Baada ya kunywa supu Kizinga, siwaambie tu kweli bwana.
Subiri kwanza. Subiri, nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Baada ya kuanza kunywa supu si ndo kaipenda Yanga?
Nisikilize basi nikwambie ndugu yangu. Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Wewe hauna unachokijua kwenye Yanga zaidi ya kuiona uwanjani. Hakuna katiba ya Yanga ambayo wewe umesoma kuanzia alifu mpaka B. Hakuna unachokijua. Umeelewa? Nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Nenda ukawashauri ndugu zako. Kitu tulia kwanza.
Mimi nataka nikupe somo.
Uwezi una somo.
Mimi nataka nikupe somo.
Sikiliza, swali wewe umelikataa.
Nataka ndo nakujibu swali lako ili ujue kwa nini watu wa Simba hawamtaki Mangungu.
Sasa wewe nisikilize, twende taratibu.
Nataka nikupe sababu.
Tuzungumze taratibu. Tuzungumze taratibu.
Wakati Simba inasimamiwa na Mohamed Dewji, sawa, ilifanya vibaya?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.